Hakuna. Hii hakuna. Hii mambo ya Wetangula kugurumia wanaume kwa bunge hapa na akifika kwa nyumba Njeri anamtoa mbio, hiyo ni ujinga.
Mzee, sikia hiyo maneno.
Hauwezi kuja, hauwezi toka kwa nyumba unakuja kwa parliament, unakuja kuguruma, unaanza kuruli mambo yenye haiko, na ukifika kwa nyumba Njeri anakuambia ingia chini ya kitanda ama upigwe makofi.
Angalia media. Unamtusi, angalia. Akuone vizuri.
Na hata kama bibi amekuchapa unanyamaza. Wanaume wengi hapo wanachapwa, hata kuna wale wamewekewa masaa,
Yake anapeleka Radio Jambo.
kuna wale masaa, kuna wanaume hapa wamewekewa masaa, ikifika saa 1:30 kama hujafika ni kichapo, lakini wamenyamaza tu. Lakini sasa kama bibi amekupiga, sasa bibi ya Wetangula na Wetangula nani alichokoza mwingine? Wetangula uliandikisha aje statement? Bibi ndiye amekupiga ama wewe ndiye umepiga bibi? Kwa hivyo Mr. Speaker, kuna vitu zinafanyika nchi yetu ya Kenya ambazo hatuwezi kubali. Ni responsibility ya Wetangula na Mudavadi waitane kama mandugu, waulize tumeingia kwa serikali. Wetangula, wewe ni speaker, mimi nimepewa uongozi wa kusimamia ma-CS Kenya mzima. Tunafanya aje Waluya wetu wafaidike? Tunafanya aje Mumias iamuke? Tunafanya aje Webuye Pan Paper iamuke? At least tulete wale Waluya hata walikuwa Azimio waseme kweli vijana wetu wameingia kwa serikali na wamefanya kazi mzuri. Wamefanya mashini ya Mumias imefanya. Marende alifanya kazi mzuri. Na Wetangula hawezi fikia Marende hata dakika moja. Na ile shule Marende amesoma, Wetangula hawezi fika hapo. Hawezi. Wetangula ni lawyer fake. Ushaisikia hii Kenya Wetangula ameshinda kesi yoyote kwa koti? Umeisikia? Huwezi.
Hata uze kahawa.
Kwa hivyo Mr. Speaker, mambo ya Musalia Mudavadi, the same same huyo Musalia Mudavadi akitaka kukua kiongozi wa Waluya lazima Musalia ajitume. Mimi nauliza Waluya wale waka hapa, na si kwa ubaya.
Uliza ule mzee ndio Mluya.
Tangu Musalia Mudavadi, Mr. Atwoli, mzee wetu Atwoli, Francis Atwoli. Atwoli alichukua watoto wa university hapa Nairobi, watoto 6. Wakachukua Oparanya wakamweka kwa hiyo panel, wakachukua Mudavadi akawa kwa hiyo panel, na mwingine hapo sikujua ni nani. Wakaambia hao watoto, kwa hao watu nataka mnifanyie utafiti in Western Region, nani ametosha kuwa kingpin wa Waluya. Mudavadi akaepuka namba 1, Oparanya akaepuka namba 2. Tangu Mudavadi achaguliwe kuwa kiongozi wa Waluya, kuna mkutano ameita Bukhungu Stadium, akaita viongozi wa Luya, kujeni niko na jambo niwaambie. Ni mkutano gani? Kama si kujaza makanisa na kusema niko sawa. Kanisa unaweza jaza na watu 10. Hata mimi Okanga nimefanya mikutano mingi kushinda Musalia, na nimejaza kushinda Musalia. Na hata hapa saa hii mmejaa kwa sababu yangu.
Hujatuleta hapo bwana. Sisi ni watu wa bunge bwana. Hujatuleta hapo bwana wewe.
Mr. Speaker, kwa sababu watu wanataka kuongea, mimi ningekuwa na mambo mengi, lakini Musalia Mudavadi lazima ajitume. Uongozi ni lazima ujitume. Musalia ako na 4 billion kwa kaunti yake, lakini hata kubai majani hawezi bai, ni mchoyo. Na ndio unaona William Samoei Ruto alitembea Kenya mzima Na akatumia 200 billion kukampeni. Kampeni ya William Samoei Ruto, uamini usiamini, mimi ni auditor. 200 billion zile Ruto alitumia. Mimi ni auditor general.